Shida iliyokuwepo kati ya Shilole na Esha Buheti inawezekana ikarejea tena kwa mara nyingine, kwa sababu unakumbuka nyuma hapo ilikuwa inaonekana kama hawapatani, na kuna visa vingi sana vishatokea hapo kuonyesha kwamba wawili hawa hawapikiki chungu kimoja, hawakai kabisa kwenye zizi moja, na ni kwa sababu tu tayari wote wanafanya kazi moja ya upishi na wote ni maarufu. Sasa hapa katikati ilionekana kama wamepatana, maisha yakawa mazuri, kila mtu anafanya kazi kimpango wake. Lakini kwa kilichotokea usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, inaonekana kwamba pengine kitaturudisha kule kule nyuma kushuhudia majibizano ama kutokuelewana tena kati yao, kwa sababu hii imesababishwa na tuzo za Men and Women Digital ambazo zimeandaliwa na Dina Marious, mtangazaji wa kituo cha EFM. Kwenye tuzo hizi wamenominate watu wengi na watu wengi wameshinda. So Shilole na Esha Buheti walikuwa wanashindania kipengele kimoja ambacho ni Catering Service Award of the Year. Sasa hapa Shilole ndiye ameibuka mshindi akimshinda Esha Buheti, kitu ambacho inaonekana kabisa Esha hajakipenda. So nitakuwekea hiki ambacho Esha amekifanya. Esha alichokifanya baada ya kukosa tuzo, amekwenda kwenye peji yake ya Instagram, ameposti tuzo ambayo ameitengeneza yeye mwenyewe, akimpatia Dina Marious, mwandaaji wa tuzo, akisema kwamba anampongeza kwa kuandaa tuzo hizi, kitu ambacho watu wengi wameona kama anaifanya kama ni kumuonyesha Dina Marious kwamba hajapenda yeye kutoshinda hii tuzo, anadhani pengine alikuwa anastahili, na ndio maana ameamua kutengeneza tuzo ampatie mwandaaji wa tuzo. Sijui unanielewa vizuri. Yani Esha Buheti alikuwa nominated na Shilole, baada ya kukosa tuzo akatengeneza tuzo kumpelekea Dina Marious ambaye ndio mwandaaji wa tuzo hizi za Women and Men Digital.
Assalamu alaikum jamani, asanteni wote kwa kutupigia kura. Natamani kuongea lakini acha ni shukuru tu Dina, nakushukuru sana kwa kila kitu ambacho umefanya. Asante sana. Sisi Buheti House of Food tumekupa tuzo hiyo hapo ya shukurani, haina shida.
So baada ya kuposti video hiyo kwenye page yake ya Instagram, Esha Buheti ameandika, Dina Marious, asante sana dada, sisi kama Buheti House of Food tumekupa tuzo ya kukushukuru, asiyekubali kushindwa si mshindani. Guys, asanteni kwa kutupigia kura, haikuwa riziki yetu. Lakini sasa kingine kilichotokea, kuna tuzo ambayo Esha aliiposti ni hii hapa. Anasema wafanyakazi wake baada ya kukosa tuzo kwa Shilole, anasema wafanyakazi wake wamemwandalia tuzo wakampatia. Inaitwa Mpishi wa Taifa Esha Buheti.
Nimepewa tuzo hii na watoto wangu wa ofisini, ndio mpishi wa taifa Esha Buheti. Yaani hawajakubali kitendo cha mimi kukosa tuzo, yaani hawajafurahishwa kabisa, wameamua niandalie tuzo hiyo hapo.
So nafikiri ukiona haya yote yanakupatia picha kwamba haya ni majibu ya Esha Buheti kuwa hajapenda hiki ambacho kimefanyika, kwa maana ya hizi tuzo kutolewa alafu yeye akakosa. Na nilikuwa napitia pia kwenye sehemu ya comments, mashabiki zake wengi sana wameandika na yeye pia amekuwa akiwajibu. So Kamanda Mzee Mkavu ameandika, mwe sauti yako na maneno yako yananipa jibu. Esha akamwambia, naam naam, mtu mzima akivuliwa nguo shurti ainame, nimekubali. Huu mwingine ameandika, haya, hiyo yenyewe usingeipokea, ungewaachia unafiki wao. Esha akamwambia, mimi ndo nimempa yeye kumshukuru kwa alichokiandaa. Mwingine kaandika, tuzo za Dina zinakuaga za kibaguzi sana na mara zote huaga watu wa karibu, kura tumepiga ila kajipigia zake msiu. Esha akaweka emoji za kulia kumjibu shabiki. Mwingine akamwandikia, timu Buheti tunajua mshindi wewe, tunakuletea tuzo yako mama, tunajua mshindi wewe. Esha akamwambia, nasubiria dia. Mwingine ameandika, sasa mbona tumekupigia kura wewe ndo ulikuwa unaongoza kwa kura nyingi, kwa nini ashinde mwingine? Esha akamwambia, muulizeni Dina, mimi mnanionea. So ndo hivyo amekuwa akiwajibu mashabiki wengi. Mwingine ameandika, umati wote huu wana comment mmeiba kura, wao wajinga, kwani haki ya mtu haiendi bure. Kweli haki ya mtu haiendi bure. Esha akamwambia, da, ipo siku. Mwingine ameandika, Esha mama utabaki juu kileleni kabisa, usithubutu kununua tuzo, huhitaji kutumia nguvu, you are the best kwenye kipengele hiki, wewe ndio kiboko yao, watashindana lakini hawatashinda mwanangu mimi hapa.
Kileleni. So Esha akamwambia jamani, my love, thanks dear. So kuna hii comment moja nafikiri sasa itakupatia picha ya kile ambacho Esha anakiwaza. Huyu ameandika, ila Esha, nafikiri wakati mwingine kataa kabisa kuingia kwenye haya mambo yao. Kila mtu anajua hakuna kama wewe jikoni, alafu eti kashinda huyo mlezi wa wana. Lo, nimeumia sana aisee. Na wewe Dina, acha unafiki na roho mbaya. Unaona huyo tembo mwenzio anaweza kushinda Esha kupika chakula kizuri? Nyo, ndio maana wabongo kama mae mafurushi. Du, ametukana matusi mengi sana. Esha akamwambia siwezi kubali dia, nahisi hawawezi kuniingiza tena. So hapa Esha anaweka wazi kwamba hatokubali tena kuwa nominated kwenye tuzo hizi za Dina Marious, tuzo za Men and Women Digital, kwa sababu tu tayari amekosa tuzo mwaka huu na yeye nafikiri anaona alikuwa anastahili. Shilole yeye amewashukuru mashabiki zake kwenye peji yake ya Instagram, hajali kinachoendelea wala nini. Amekwenda kuposti tuzo yake kwenye peji yake ya Instagram na imekuwa na povu zito sana la mashabiki wa Esha, wamekuja mpaka huku. Shilole aliandika tu kwamba kwanza ni mshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ni washukuru waandaaji wa tuzo hizi, ni washukuru watu wote mlionipigia kura. Sina neno zaidi ya kusema asante. Asante sana kwa tuzo hii, ninaishukuru sana timu yangu yote kwa msaada wao na kazi ngumu. Tuzo hii ni ushahidi wa bidii na kujitolea kwetu sote. Shukrani kwa wote waliotuwezesha kufika hapa. Dina Marious, asante dada. Moyo wako ni wa kipekee, endelea kuwashika mkono na wengine. Tuzo hizi ni chachu kwa watu wote kuendelea kufanya vizuri kwenye sekta mbalimbali. Shishi Food umeniheshimisha. Tulianza kwa udogo tukiwa hatuna chochote, bali ni huduma nzuri kutoka kwetu. Leo hii Shishi Food ni international, tunafika popote kukupa huduma kama iliyopo kwenye migahawa yetu. Comments nyingi sana hapa ni povu tu. Huyu mmoja ameandika hapa uongo, hii ilikuwa iende kwa Esha Buheti. Mwingine kaandika ni kweli Shishi mpambanaji, lakini hii tuzo umeinunua mshindi alishajulikana mapema sana, lakini maajabu yakatokea ghafla, nimelia kwa uchungu. Mwingine ameandika Shishi mpambanaji bana, anastahili hiyo tuzo, punguzeni chuki jamani, hajaanza jana kupika. Mwingine ameandika japo kiukweli haukustahili. Huyu mwingine ameandika jamani, wala hukustahili, ameamua tu kukupa, ila kura zako hukumfikia Esha hata nusu. Mwingine kaandika rudisha tuzo ya watu bwana, tuzo ya Esha kiukweli, I like you but this one for Mrs. Ahmadi. Mwingine ameandika Watanzania hii story sawa. Mwingine ameandika hii sio yako, ni batili, hivi husikii vibaya? Tuzo ya Esha umeishika tu, nafsi yako itakuwa inaongea ukweli mtupu. Mwingine ameandika you deserve it Shishi. Mwingine kaandika hongera dada Shilole, unastahili. Mwingine ameandika mwizi wa tuzo, kweli ni kwamba mshindi alitakiwa kuwa Malkia Food au Esha. Wewe hukupata hata robo kura za wenzako. Wewe Dina Marious mmefanya uporaji. So ni baadhi ya mashabiki hao wanapita kwenye hii posti ya Shilole akimshukuru Dina Marious, lakini pia mashabiki zake ambao wamempigia kura. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Obviously kwa hiki ambacho kinatokea huwezi dhani kwamba Shilole anaweza akapenda namna ambavyo Esha ameyapokea, lakini pia usifikirie kwa haya ambayo Esha ameyaandika na akiapa kabisa kutotaka kutajwa tena kwenye hizi tuzo. Do you think ataendelea tena kuwa na mahusiano mazuri na Shilole? No, haiwezi kuwa hivyo. Nafikiri tumerudi kule kule kwa sababu hao wote ni wapishi na kwa muda mrefu sana toka wameanza kufanya kazi hii moja wamekuwa wakipishana. Ni watu ambao wanaonekana kabisa hawakai eneo moja, hawapikiki chungu kimoja. Na mbaya zaidi sasa hivi wote wapo sehemu moja, Kijitonyama pale, migahawa yao yote iko pale. Kwa hiyo nafikiri utakuwa unaelewa hapo namna ambavyo moto unavyozidi kuwaka. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get